Kufanya swala kwa sababu alikataa interview mwanzoni, alikuwa anapigwa simu, alikuwa afanya, alikuwa na nafasi hata kuongea kwenye simu. Alimokwenda Mote alikuwa anaenda kufanya interview pia kwenye redio, alikuwa na uwezo wa kuyazungumza. Kwa nini hakuyazungumza? Yamezungumzwa leo hii. Lazima tuangalie hili swala analiprogram nani nyuma kwa ajili ya Rayvanny. Kila kitu kinahitaji evidence, lazima ushahidi ni jambo la msingi.
Kama ushahidi huo.
Mfano kama hivyo vitu ambavyo vimezungumzwa, ingekuwa unapomfuata mtu ukiwa hana nia nzuri, hata simu unayo, unaweza ukaweka recording kwa sababu kuna vitu vinakusaidia. Ndio jambo ambalo linakusaidia. Kama kuna chatting ulikuwa nazo, unapaswa kuweka screenshot watu wakaona, ukaonyesha watu kwamba ilikuwa hivi. Huwezi kuja na story, sijui umeelewa. Umeona dashboard ya kwako kuna dola 30,000. Sawa? Una simu smartphone. Ungelipiga picha hata ungeweka kumbukumbu ingekusaidia leo hii. Ndio pale tunaporudi, kila kitu kinahitaji evidence, sio mdomo. Yaani mambo ya kuzungumza tu kwamba eti niliona hivi na hivi. So niliona, uliona wewe, sisi hatujaona.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Kumbuka AT ulikuwa na Mac Voice kwenye show za Chaka tu Chaka, na alichozungumza hapo kuhusu Rayvanny, mambo hapa na pale, na imani umeona. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo utazungumza. Eh bwana AT, kwema?
Kwema kabisa. Mambo anasemaje?
Salama, salamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nimekuja kwako tuzungumze kuhusu alichozungumza mdogo wako Mac Voice. Amezungumza vitu vingi sana kuhusu Rayvanny, lakini pia Mac Voice amezungumza changamoto alizowahi kupitia pale Next Level kwa mwanamuziki Rayvanny, kwamba dogo alikuwa analala studio, maisha yake alikuwa magumu. Kuna muda alimwambia Rayvanny, bwana, kama vipi nipangie hata chumba cha 100,000, akaona kimya. Basi kama cha 100,000 umeshindwa, basi fanya mpango nipate hata chumba cha 50,000. Bado tu mambo yakawa ndivyo sivyo, na kuna muda alikuwa anaenda kulala kwa director Mzava siku moja moja, kama Mzava hana dem siku hiyo kwenye geto lake, basi dogo alikuwa anaenda kulala pale, na akazungumza kwamba director Mzava ni mtu wa totozi sana. Kwa hiyo kuna muda dogo alikuwa anavumilia tu kulala studio, haendi kulala kwa Mzava. Alichozungumza kile umeonaje, na nini ambacho natamani kumshauri ama kuzungumza kuhusu moyo wa Rayvanny? Karibu.
Haiko sawa. Rayvanny hajakuwa ni msanii mbaya. Rayvanny ameondoka kwa Diamond mpaka leo ni rafiki yake, ni baba yake na ni mheshimu. Sijui umenielewa? Hiyo inakupa picha kamili. Hujawahi kuona Diamond kumshambulia Rayvanny sehemu yoyote. Yaani inakupa ni picha kamili tu. Mbona kaondoka pale pale na kaondoka salama na amani, wanashirikiana, wanaongea vizuri na wamefanya na ngoma kabisa na kashaondoka. Hivi hakupeni picha kwamba huyu sio kama vile tunavyofikiria wengine? Leo uweza ukatoka ukazungumza hivyo kweli? Hebu fikiria mtu ambaye alikuwa kwenye lebo akaomba kuondoka, akaondoka na bosi wake yule yule akamheshimu na akafanya naye kazi na akaendelea kumheshimu, uje kumzungumza kwa hivi hivi, unafikiri kama mimi ndio nina akili zangu naweza nikafikiria jambo ni huyu mtu kweli kafanya jambo kama hili? Haiwezekani, sio kweli. Nitafutieni kesi za Rayvanny kwa wasanii. Nitafute kesi ya Rayvanny yoyote kwa msanii yoyote unamjua wewe. Ukiipata hata moja, njoo hapa tupige iftari wote vizuri kabisa na hela nitakupa vizuri kabisa. Mimi sijawahi kusikia na sijawahi kumsikia msanii yoyote kusema kwamba ana tatizo na Rayvanny. Hii ni first time. Aliyomshauri kama ana nyimbo katengeneza au ana album kashatengeneza, si umeelewa? Anaona kwamba hii inaweza ikawa moja kati ya kiki ya kufanya kumrudisha, au watu wakajitokeza wakampa hela akawa kama walivyofanikiwa kina Chinga, inaweza pia ikamdanganya. Alikataa interview mwanzoni, alikuwa anapigwa simu, alikuwa afanya, alikuwa na nafasi hata kuongea kwenye simu. Alimokwenda Mote alikuwa anaenda kufanya interview pia kwenye redio, alikuwa na uwezo wa kuyazungumza. Kwa nini hakuyazungumza? Yamezungumzwa leo hii. Na alikuwa hataki story hizo. Na yeye mwenyewe mbona kama nimeongea sana bro, mimi game natusua tu, na mimi natusua. Mimi naweza kufanya nachoweza kufanya.
Okay. Labda wakati unazunguka na Mac Voice kwenye show za Chaka tu Chaka, Mac Voice alikuwa anamzungumziaje Rayvanny?
Ah, Mac Voice kwanza ulikuwa ukizungumza story ya Rayvanny, anakuambia bro, achana na hizo story.
Alikuwa anakataa story hizo.
Anakataa hizo story kwa sababu anahisi zitazaa mambo ambayo hayana maana. Sijui umeelewa? Lakini mara nyingi mimi Nilikuwa nikiongea naye huwa namwambia tu usiwape watu nafasi ya kuongea jambo ambalo litakuletea athari. Binadamu wanaweza wakatafuta madhaifu yako, umenielewa, wakakuingiza kwenye mfumo ambao utakuharibia maisha yako moja kwa moja. Usipende ku create maadui. Game hii, silaha kubwa ya game hii ni pesa, halafu rasilimali watu.
Hebu tuzungumzie kuhusu mikataba. Kuna kipengele ambacho huwa kinazungumzia kwamba msanii akipata shida ya kifamilia bosi wake anahusika ama lebo inahusika.
Unajua hakuna mkataba ambao unasema tutakusimamia we na familia yako ukiumwa, labda mkataba Fei Toto. Mkataba Fei Toto tu ndio unasema hivyo kwamba itasaidia na familia yake wakiwa na shida ya usafiri wakiumwa. Wengine hauna mkataba unaozungumza hivyo.
Mikataba ya wasanii haihusiani na mambo ya familia, kwamba familia ikiumwa lebo inahusika.
Kwenye hilo kuna khiari ya watu wanaokusimamia, kwa sababu unapomwandaa msanii unatenga bajeti ya hela kwa ajili msanii afike sehemu fulani uzalishe hela, sijui umeelewa? Sasa unaweza ukawa umeweka milioni 100 lakini kuna milioni 50 ambayo umezalisha. Inawezekana umeweka milioni 100 alafu pesa iliyorudi milioni 50, bado pesa haijarudi. Hili lazima watu waelewane.
Umewekeza milioni 100 imerudi 50.
Bado pesa haijarudi. Sasa unaweza kulalamika vipi? Wewe omba kampuni ikuhurumie, una shida ya kiubinadamu ya kifamilia binafsi. Moja nimelisikia dogo analizungumza kuhusiana na swala la dashboard. Umeona dashboard ya kwako kuna dola 30,000. Sawa? Una simu smartphone. Ungelipiga picha hata ungeweka kumbukumbu ingekusaidia leo hii. Ndio pale tunaporudi, kila kitu kinahitaji evidence, sio mdomo. Dola 30,000 ni pesa nyingi sana. Hata mahakamani inakusaidia kwamba aliingiza hii fedha dola 30,000. Ataulizwa bosi wako, we uliwekeza ngapi na una ushahidi upi wa pesa ulizowekeza, ili tuweke mizani sawa.
Mambo ya balance.
Mambo ya kuzungumza tu. Yaani mambo ya kuzungumza tu kwamba eti niliona hivi na hivi. So niliona, uliona wewe. Sisi hatujaona. Mac Voice alikuwa msanii wa nani? Wa Chege. Kilichomtoa kwa Chege mpaka kwenda pale ni nini? Na ni nani alimshauri? Yupo mtu nyuma ambaye pia alimshauri, bana, nimepata mchongo hivi na hivi wa kwenda kwa Rayvanny vipi? Naenda. Na kisa cha Rayvanny kukutana na Dogo tofauti na watu wanavyojua.
Namna walivyokutana mpaka akakubaliana, Dogo njoo hapa next level.
Tofauti. Sijui umeelewa? Ni wimbo tu ndio ulimfanya Rayvanny aupende wimbo wa Dogo, na kulikuwa kuna watu ambao wanataka kumsaidia Rayvanny kwenye lebo yake kuwa na baadhi ya wasanii ili kuwainua wote kufanya biashara. Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa kwa wasanii wengi ambao ngoma zimepelekwa, lakini Dogo ngoma yake ikaonekana na ana kitu, ndio akapata nafasi. Sijui umeelewa? Wakaona au Dogo bana cha tunaweza tukamsaidia. Sijui umeelewa? Baada ya hapo what's going on? Nini kiliendelea? Kwa hiyo kuna hela ilitoka kwa ajili ya kusimamiwa Dogo. Dogo nafikiri hii hela ndio aliitolea macho. It's not about dashboard bro. Sio kuhusu dashboard. Hii hela ambayo ya kumsimamia ndio kitu nafikiri ilileta shida. Dogo afikiri akaona kwamba hii lazima iwe kwangu. Takaje hapa mimi nashikiwa hela mtu mzima.
Anasema kwamba pesa zote zilikuwa zinapita mikononi mwa Rayvanny.
Sasa si ndo alikuwa bosi wake, kama sio yeye, umenielewa? Hata vitu vingine visingeleweza kukaa sawa. Lazima tukubaliane. Unajua sometimes tunapowatukana hawa wasanii wanavyosimamia pia wasanii, mjaribu kuangalia na gharama wanazozitumia.
Anasema kwamba Rayvanny sawa alikuwa bosi wake, lakini hata wazazi wake Mac Voice, Rayvanny hawajui. Kwa hiyo maana kwamba Rayvanny alikuwa anafanya kazi na kijana ambaye yani wanajuana pale pale ofisini
kwamba Rayvanny hawajui wazazi wa
Mac Voice.
Bro, mimi nimefanya kazi na Adam Juma kwa muda wa miaka mingi sana. Bro amenisaidia sana na watu wengine wengi wamenisaidia mpaka kufika hapa. Watu wote walionisaidia mimi hakuna hata mtu mmoja au watu wachache sana wanajua babangu na mamangu. Hamna mtangazaji hata mmoja anamjua mamangu na babangu. Na wote wamenisaidia. Adam Juma hamjui babangu, hamjui mamangu. Mpaka leo hii unavyojua wewe. Sijui unanielewa?
Na amefanya kazi nyingi na wewe.
Na amefanya na nimekaa mimi kwa Adamu.
Mimi nimekaa mlimani pale Survey, apartment ya Adamu ilikuwa ni ofisi, tunakaa mimi na Jello Rhymes. Hamjui mamangu, hamjui babangu, na hajawahi kumuona mpaka leo hii babangu na mamangu hawajui. Sasa yani unaongea vitu ambavyo unajua, ndio maana nasema sometimes unajua kukurupuka nako ni kubaya sana. Kwa hiyo na mimi kwani mimi nilikuwa na mkataba wa maisha? Kwa hiyo na mimi ningelikufa. Lakini mimi nimetoka kutafuta maisha, sikutoka kwenda kutafuta ugomvi.
Kwamba labda ungezimia pale kwa Adam Juma, ndio kwamba Adam Juma angehangaika sana.
Kwa sababu ikitokezea hata umekufa sehemu, sawa, kuna askari lazima afanye upelelezi, jamaa amekufa kwa nini? Utapelekwa hospitali kujua amewekewa sumu, hajawekewa sumu. Bana, huyu ahadi yake tu imefika. Sijui umeelewa? Ndugu na familia, kwa sababu yeye mpaka anaenda pale, kuna mtu pia alishamwambia ambaye pia yuko karibu na familia yake, wanajuana. Kwa hiyo chochote kutoka, maana kile swala aliratibu na watu wake pia wa karibu, akaenda mpaka pale.
Anasema kwamba nilikuwa nalala studio kule ndani, labda vioo vingenidondokea ningepata madhara.
Wewe nani ushasikia mtu saluni kioo kimemwangukia? Na watu wananyoa kila siku na pirika pirika. Vioo vikiwa vingi studio huwezi kupata unachotaka. Kuna kitu kinaitwa reflection, mwangu unarudia, kwa kioo hakifai. Ndio maana sasa hivi watu wameweka tu ile reflection filter ile ya hapa tu ya kawaida booth. Wengine unakaa bakuli inawekwa mic, wameondosha huo mfumo kwa sababu kioo huwa kinazungua wakati wa kufanya vocal ama kufanya mixing. Na studio inatengenezwa sawa, inatengenezwa kwa ajili ya kuzuia mwangu, kwa sababu mwangu inavyorudi sauti au bezi inavyopiga ndio inavunja kioo, na lazima muue engo kwa ajili ya bezi, na bezi ndio kama kulia sana ndio sababisha vioo. Hata mzinga ukipigwa, serikali itaambia watu vioo fungueni, kwa sababu vioo ndio vikipata mvumo bezi vinapasuka. Sasa unaweza kuzungumza vitu watu kama hawana utaalamu wanakufanyia tu interview wote kwa sababu hawajui.
Okay. Lakini labda umegundua nini? Kwa nini vijana wakitoka kwenye lebo ndo wanaanza kuzungumza madhaifu waliopitia pale?
Sasa wanataka wasaidie, maisha yakishakuwa magumu, si wanatafuta namna kutasaidiwa.
Na tulimuona Chinga Ibra alizungumza mambo ya aliyopitia pale Konde Gang kwa Harmonize, kama hivi Mac Voice na amezungumza aliyopitia kwa Rayvanny.
Sasa ukiangalia kwa Chinga mfano, kuchinga siwezi kusema kama ina make sense sana, lakini walio wengi wamefukuzwa. Kwa hiyo inaonekana kama sehemu kuna shida. Yaani wewe umeondoka peke yako, msanii mwingine gani amefukuzwa kwa Rayvanny? Ni first time. Umeelewa? Sasa unaonekana kwamba wewe hakuna mtu mwingine, hakuna malalamiko yaliyo kutoka kwa mtu yoyote juu ya Rayvanny. Ndio kwanza wewe unaanzisha, ndio tunaona kama show mpya. Umeanzisha kipindi kipya cha show. Sijui unaelewa? Sasa kuwajua wazazi wako wewe unasaidia nini?